Kwa jina naitwa Fatuma Masudi, natokea Izazi. Nilikuja hapa kipindi cha kwanza, nilikuwa mjamzito.
Ndio.
Baada ya kufika tu hapa, baba aliniona na akanambia kiumbe nilichobeba tumboni ni sawasawa na hamna, yani na maana kwamba mtoto niliokuwa nimebeba hakuwa hai.
Ndio. Ndio. Hebu ndio.
Aliniombea yule mtoto akawa hai.
Ndio.
Na siku ya Jumapili nilikuja hapa, ilikuwa siku ya kupaka mafuta.
Ehe. Ndio.
Baba alinipaka mafuta na kuniombea.
Ndio.
Jumapili hiyo hiyo usiku niliporudi nyumbani nikaumwa.
Ndio. Ehe.
Jumatatu nikajifungua salama mtoto wa kike.
Ndio.
Nilipojifungua mtoto wa kike nikaruhusiwa nikarudi nyumbani, ila sikumleta tena yule mtoto hapa, nikarudi naye moja kwa moja Izazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nilipofika Izazi nikaa naye yule mtoto miezi 2 na siku 2. Baada ya kufikisha miezi 2 na siku 2, yule mtoto akaanza kuumwa, alichemka sana, akawa anyonyi.
Ndio. Ehe.
Baada ya kufikisha hiyo miezi 2 na siku 2, yule mtoto alifariki.
Mhm.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunitendea muujiza ule kwamba nilipata mtoto, lakini kosa langu kutokumleta mtoto tena kwa baba.
Watu wa Mungu, mmeona kinachoombewa madhabahuni kinataka kurudi wapi?
Huyu ni yule aliyekuwa amesema mtoto amefia tumboni.
Ndio.
Ndio yule mtoto alikuwa amefia tumboni.
Ndio ambaye ulimwombea wewe.
Ndio mtoto alikuwa amefia tumboni.
Ndio.
Yaani watu bwana, unajua kuna watu too much pilipili na makangability. Hatari kubwa sana. Yaani mtoto amefia tumboni. Umeombea mtoto ameamka tumboni, ukajifungua salama. Cha kwanza mimi siku hiyo ningekuja kanisani. Watu mnadanganywa. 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 Yaani kimsingi kwanza wewe ungekufa, yaani wewe ulitakiwa kufa na mtoto mwenyewe alitakiwa kufa. Can you imagine? Huyo mtoto alikuwa amefia tumboni ana siku ngapi mtoto?
Ni muda mrefu.
Alikuwa amefia tumboni.
Ndio.
Can you imagine? Amemzaa akaona wakazi kanisani kazi gani huyo Izazi. Akawapelekea nyama. Yaani wapelekea nyama nzuri wenzako kule. Wamekula, sasa hivi wanajipanguza midomo tu. Usiwe namna hiyo wewe. Umeombewa hapa ukapata muujiza, ulikuwa una kazi ukapata muujiza.
Rudi.
Rudi tena.
Amen.
Rudi tena.
Amen.
Ulikuwa una tatizo ukaombea usile kona. Ukila kona ukija kanisa una tatizo, mimi nitakuangalia kama sikujui. Ushauri wangu ndio huo. Umeombewa, ulikuwa biashara ziendi zikaenda. Simama imara.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi.
Amen.
Naomba mje tu hapa nimalize ushuhuda hii.